Kustaajabu maajabu ya ziwa linalotokana na kreta, ambapo leo tupo kwenye Kisiba Campsite. Tutapata kustaajabu maajabu ya ziwa hili linalotokana na mlipuko wa volkano. Kiongozi wetu wa utalii anaitwa Amos Asajile atatuongoza katika kutueleza mengi ya msingi ambayo kupitia Explore Kisiba tutayafahamu na kuyachambua kwa kina kuhusiana na ziwa hili na maajabu haya. Mimi ni AG R Skies Go Skies, Explore Kisiba Beyond Safari. Explore Kisiba. Explore Kisiba. Tuko katika ziwa Kisiba, ziwa linalotokana na mlipuko wa volkano, na tuko na kiongozi wetu wa utalii anaitwa Amos Asajile, ni muasisi wa Kisiba Campsite, moja kati ya campsite bora na zinazotembelewa zaidi kwa tafiti zilizofanywa kwa mwaka 2020, 2021, hasa katika msimu huu wa kiangazi. It's summertime. Okay, Asajile, karibu kwenye Explore Kisiba.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje asubuhi ya leo?
Kwanza ninao furaha kubwa kuweza kutembelewa na Flashmex TV ambao mmeweza kufunga safari yenu na kuweza kuja kututembelea hapa Kisiba katika project yenu ya Explore Kisiba. Tunawakaribisha sana Kisiba Campsite.
Kisiba Campsite, wazo la Kisiba Campsite lilitoka wapi?
Kwanza mimi ni mpenzi na mdau mkubwa sana kwenye masuala ya utalii. Kwa hiyo nimekuwa nikienda maeneo mbalimbali ya vivutio vya kitalii, nikienda na wageni, lakini kuna muda ambao huwa napendelea kwenda mwenyewe kama kujifunza, kuona, lakini pia kuona vitu vipya ili ninapompeleka mgeni aweze kuona. Sasa kuna baadhi ya maeneo ambao tulikuwa tukija na wageni, unajua mgeni anakwambia hapa pangeweza kuendelezwa, hapa pangeweza kufanya jambo fulani, pangeweza kuwa pazuri sana ama pangeweza kuwa na wageni wengi sana. Sasa miongoni mwa maeneo hayo ilikuwa ni Kisiba. Kwa hiyo katika pitapita zangu nikaona hapana, kuna haja ya kufanya jambo kwenye hili eneo la Kisiba. Kwa hiyo wazo tunaweza tukasema lilitokana na mimi kuweza kutembea tembea kwenye maeneo mbalimbali, palinivutia, na pia wageni wengi ambao tulikuwa tunawaleta hapa walikuwa pia wanavutiwa sana.
Explore Kisiba tunasema beyond safari, na safari ya Amos Asajile ilianzia katika kupenda utalii. Utuambie, utalii umekufanyia nini hasa?
Kiukweli utalii mimi binafsi naweza kusema umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Yaani mpaka watu wananiita Mr. Cultural au mzee wa utalii. Kwa hiyo utalii umeweza kunifanyia mengi sana. Japo kwa machache, la kwanza kabisa utalii umeweza kunipa mwenza ambaye ni mke. Kwa hiyo kupitia utalii na nini nikaweza kufanya hicho kitu. Lakini pia utalii umeweza kunipa connection kubwa sana. Ukizungumzia mashirika, makampuni, watu wengi, yani naweza kusema nimefahamiana na watu wengi sana kupitia masuala ya utalii. Lakini pia kupitia utalii tumeweza kutengeneza fedha pia, kwa sababu unapomtembeza mgeni si tu kwamba yani lazima atachangia chochote kama kutoa huduma, lakini pia katika kupitia utalii tumeweza kutengeneza ajira kwa watu mbalimbali. Tuna watu ambao wanafanya kazi Uyole Cultural, lakini pia kama tour guide ama wanaoongoza watalii. Lakini pia ukiangalia campsite mmeweza kuwakuta watu pia. Kwa hiyo pia tumeweza kutoa ajira kwenye swala zima la utalii. Kwa hiyo utalii ni moja kati ya nguzo ambazo kwangu mimi ili niweze kuijadili inanihitaji muda mpana sana kwa sababu ni maisha yangu ya kila siku.
Ikiwa safari yako ni utalii na wewe umeufanyia nini utalii, watu waweze kufahamu utalii umeufanyia nini. Ikiwa utalii umekufanyia jambo, basi kuna jambo ambalo utakuwa umelifanyia kuhusu utalii.
Utalii bana, kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kufanya. Cha kwanza ni kuunlock circuit. Yani moja ya nguvu kubwa ambayo tulijidedicate kupitia hizi kampuni tanzu kwa maana ya Uyole Cultural Tourism, lakini pia na Kisiba Campsite kwa sasa hivi, ilikuwa ni kutangaza, ku-unlock. Unajua wakati naanza Jina ambalo nilikuja nalo mimi ilikuwa ni Mbeya Home of Tourism, na nilikuwa na maana kubwa sana kusema Mbeya Home of Tourism kwa sababu niliamini wana Mbeya, wa Tanzania, wana Rungwe ama wana Ileje, yani wana Mbeya wote wanaamini kwamba utalii uko ukanda wa nyanda za, yani uko kaskazini. Ukizungumza utalii watu wanaamini ni Moshi, Arusha. Ukizungumza utalii watu wanaamini ni Mlima Kilimanjaro, wanaamini ni Serengeti, Manyara. Kwa hiyo tulikuja na jina ambalo lilikuwa ni la kuchokonoa, Mbeya Home of Tourism. Na ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa napata criticism kubwa kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata wakati niko chuo, mtu anakwambia Mbeya kuna utalii gani? Zaidi zaidi nyie mna ziwa tu ambao ni Matema Beach. Sasa ile ilikuwa inanipa chance ya kuweza kuonyesha Mbeya tuna nini. Ukijaribu kuangalia, unapomwambia Mbeya kuna Crater Lake 14, tayari ni kitu ambacho mtu anashtuka, like ndani ya mkoa mmoja kuna crater 14, lakini sio tu mkoa, yani ndani ya wilaya ya Rungwe unazungumzia crater lakes kama 12. Kwa tayari ni kitu ambacho kinamfanya mtu anashangaa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tumeweza kukifanya ama ambacho nimeweza kufanyia utalii ni ku-unlock. Lakini pia baada ya ku-unlock, kikubwa ilikuwa pia ni kutia hamasa. Ukijaribu kuangalia miaka ile ambayo tulikuwa ndo tunaanza anza na hizi movements 2010, 11 mpaka 12, mwamko wa utalii Mbeya haukuwa kama ulivyo sasa. Hata vijana kujiengage kwenye masuala ya utalii haikuwa kama ilivyo sasa hivi. Sasa hivi unakuta mwamko ni mkubwa, kila kijana anatamani kufanya tour guiding, kila kijana anatamani kuandaa tour, lakini yote hii imetokana na zile amsha amsha. Kwa hiyo tunaweza kusema pamoja na kuunlock pia tumeweza kuongeza hamasa, lakini kitu kingine tumeweza kuutangaza utalii kwa sehemu kubwa sana. Yaani sasa hivi ukienda mikoa jirani kama Songwe, kama Iringa, they know about Mbeya. Yaani mtu akikaa anasema Mbeya kuna kijungu, hajafika lakini anasema kuna kijungu. Hii yote ni kutokana na ile nguvu kubwa iliyokuwa imewekwa ya kutangaza utalii.
Kisiba Campsite ni huduma gani ambazo zinatolewa ambao mtu mgeni anahitaji kuja Kisiba Campsite? Huduma gani ambazo anaweza akazipata akifika Kisiba Campsite? Kwa kumalizia.
Kisiba ni moja ya sehemu ambayo tunasema mtu yeyote hapaswi kutoiweka kwenye ile bucket list kwamba kwa mwakani natamani kufanya hiki na hiki, au kwa mwezi ujao natamani kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo Kisiba kama Kisiba tuna vitu vingi ambavyo ni very interesting, na nadhani Flashmex TV mmeamua kufanya campsite kwenye eneo letu, mmeweza kuona kwa namna gani ni pazuri. Watu wengi wanachokosea ni kufanya day trip. Unajua sehemu ya nature kama hii, hawa ndege tunaowasikia, vikelele vya maji ni moja kati ya tiba kubwa sana kwenye masuala ya saikolojia. Mwanasaikolojia yoyote hawezi kukosa kuto kukushawishi kusogelea sehemu zenye maji, maporomoko na maji yaliyotulia kama haya. Kwa hiyo tukija sasa huduma ambazo sisi kama Kisiba tunazitoa, ya kwanza kabisa ni camping. Kwa maana ya kwamba mgeni anaweza akafika hapa akiwa na hema lake ama bila hema. Huduma zote tunafanya. Anayekuja na hema lake gharama iko tofauti, na ambaye anakuja na atatumia hema letu gharama pia ziko tofauti. Lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza ndani ya hema sasa kunakuwa kuna nini? Ndani ya hema tunaweka godoro, umeona, lakini pia tunatandika vizuri mashuka, blanketi, mito. Kwa hiyo unakuwa comfortably kama ulivyokuwa home. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kama ile nyumba yako imebebwa na kuletwa huku ambako unakuwa uko connected to nature. Lakini nje ya huduma ya camping tunafanya huduma ya chakula, ambapo mgeni anaweza akapata chakula safi kabisa ambacho kinaandaliwa on point. Lakini pia anaweza akapata huduma ya vinywaji, kwa maana vinywaji vyote, vinywaji laini pamoja na vinywaji vikali, vyote tunavitoa hapa. Lakini pia tuna uwanja mzuri kwa ajili ya michezo, lakini pia pamoja na shughuli mbalimbali, kwamba mtu anaweza akautumia huu uwanja kufanya harusi, akafanya pre-wedding, akafanya na mambo mengine yote hapa hapa. Lakini nje ya uwanja wa mpira katika michezo pia nadhani uliona usiku tukiwa tunashindana na bwana Photo Bank pale, unacheza drafti, unacheza bao. Kwa Ni moja ya michezo ambayo ipo pamoja na karata, lakini muda huo michezo hii wakati wa usiku wanapenda kuifanya kwenye bonfire. Kwa mnapata moto, mnapata story, lakini muda huo hii michezo pia ikiendelea. Lakini pia eneo letu ni zuri kwa ajili ya kupiga picha. Yaani ukija hapa unapata picha nzuri kabisa. Kwa hiyo wale watu wa pre-wedding, watu wa birthdays, hivyo basi eneo letu ni zuri sana kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Na ukijaribu kuangalia kwa mfano sasa hivi hapa tupo kwenye lake, kwenye maji, tunaona samaki wakiwa wanapita pita. Kwa hiyo ni moja ya shughuli ambazo mtu akija hapa anaweza kufurahi akiwa anazifanya. Lakini kikubwa ambacho tunaweza tukajaribu kukisema kwa Watanzania ni kwamba wanaweza wakapita kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Kisiba Campsite. Watapata kuona matukio mbalimbali ambayo yameweza kufanyika hapa, lakini pia kwa mgeni ambaye anatutembelea asiache kututag kwa sababu pia huwa tuna repost posti za watu wote ambao wameweza kutembelea hapa. So karibuni.
EXPLORE KISIBA Beyond Safari. Tunakuletea maudhui ya safari mazuri kwa ajili ya wewe mtazamaji. Tupo na Asajile ambaye atakuwa ni kiongozi wetu, atatupeleka maeneo ya vivutio vya utalii zaidi ya hili ziwa Kisiba. Asante kwa sasa. Bado tupo kwenye mwendelezo wa makala yetu ya EXPLORE KISIBA na hapa tupo kwenye boma la kale. Inasemekana hii ilikuwa ni mahakama na tupo na Amos Asajile, kiongozi wetu ambaye atatupa maelezo ya awali kuhusiana na hili eneo. Karibu.
Ya ukiwa Kisiba Campsite kuna vivutio ambavyo tunasema ni vivutio vya karibu. Mgeni pindi anapokuwa amefanya camping, akiamka asubuhi, basi huwa tunafanya ziara ya kutembelea maeneo haya. Na moja ya vivutio hivyo ambavyo vipo karibu kabisa ni hili boma la Mjerumani ambayo tunasema ni kama magofu ya kale ambayo yaliacha na Mjerumani. Katika eneo hili yapo majengo kadha wa kadha ambayo kwa mujibu wa wenyeji wanaeleza kwamba jengo hili lilikuwa ni jengo la nini, na hili jengo ambalo tupo dakika hii ni jengo ambalo lilitumika kama mahakama. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia nguzo zake, lakini kuna kiti ambacho kiliachwa toka zamani ambacho kikiona bado kinaonekana kwamba bado yani kilikuwa na uwezo wa kuishi zaidi na zaidi, light kama kingeweza kutunzwa ukifananisha na viti ambavyo vinatumika sasa hivi. Lakini baadhi ya majengo yameweza kuendelezwa ambayo yanatumika kama dispensary pamoja na nyumba za wafanyakazi ambazo ni chache, lakini bado asilimia kubwa ya majengo yameachwa na hivyo tunatumia kwenye shughuli zetu za kuwaleta wageni. Lakini ukitaka kufahamu mengi kuhusiana na masimulizi ya jengo hili, wewe fika Kisiba Campsite. Ukifanya camping pale, tukikuleta hapo utapata maelezo.
Ukiwa Kisiba Campsite utashuhudia kucheza bao, mchezo wa kitamaduni, pia bonfire, kuwasha moto wakati wa usiku huku ukiwa unapigwa na upepo mwanana kutokea ziwa Kisiba wakati wa usiku. Moto si kwa ajili ya baridi bali kwa ajili ya soga, kupashana habari na kuwa na wakati mzuri na marafiki wakati wa usiku. EXPLORE KISIBA Beyond Safari. Ulikuwa na mimi R Skies Gold Skies niliyekupeleka Kisiba kwa kustaajabu maajabu ya ziwa hili la Kreta lenye simulizi nyingi na kuwa na wakati mzuri kwa kutulia katika eneo hili la Kisiba. Tulikuwa na mengi ya kuzungumza. Tukutane kwenye makala nyingine, mpaka wakati ujao. EXPLORE KISIBA Beyond Safari.